WemaSepetu ametajwa kuwania tuzo za HAPA Awards ama Hollywood and African Prestigious Awards, tuzo ambazo zinakwenda kutolewa nchini Marekani tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu 2020, na huu utakuwa ni msimu wa 4 tuzo hizi kutolewa tangu zianze rasmi. Lengo kubwa la tuzo hizi ni kusherehekea mafanikio ambayo yameonekana kwa wasanii tofauti tofauti kwenye muziki, movies na maeneo mengine, na kiufupi wanakava karibia field yote ya entertainment, au sio? Kwa hiyo WemaSepetu amekuwa nominated kwenye kipengele cha Best Leading Actress in an African TV Series, kwa maana ya mwigizaji bora wa kike anayeongoza katika tamthilia zinazoonekana kwenye TV za Kiafrika. And so far yeye ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo hizi. Sasa hosti wa tuzo hizi atakuwa ni MICHAEL BLACKSON. Huyu ni comedian ambaye ana asili ya Ghana, lakini anaishi Marekani na amekuwa akifanya kazi zake huko, miongoni mwa comedians maarufu sana duniani naweza kusema. Na atakuwa akisaidiwa na co-host wake Zari the Boss Lady. So Zari wanaenda kukutana na WemaSepetu. Sijui kama walishawahi kukutana kwenye event yoyote ile. Hii pengine itakuwa ni mara ya kwanza wanakutana na kwa sababu wanafahamiana, wako ugenini, so maybe wanaweza wakapata time ya kuzungumza na nini, kwa sababu Wema amekuwa nominated na Zari ni co-host kwenye tuzo hizi za HAPA Awards.
Yeah, ni kweli na mimi ningetamani kwa sababu ni mara ya kwanza wanakutana Zari na Wema kwenye matuzo. Wema inapotokea naamini atashinda. Ikitokea ameshinda, mtu pekee ambaye ningependa amtangaze Wema kama mshindi, ningependa awe Zari kwa sababu umeona kwanza wanajuana na yeye pia nafikiri pale itakuwa ni furaha kuona Zari akimtangaza Wema. Lakini kikubwa pia nimpongeze Wema kwa kuchaguliwa tuseme au kuwa mshiriki katika tuzo hizi, kwa sababu wao ni tuzo kubwa zinafanyika huko, na kumuona Wema anafaa kuingia kwenye kipengele ni kitu kikubwa sana, japo sijajua utaratibu ulikuwaje wa kuchagua washiriki, kwa sababu Bongo ameingia mmoja tu, na ukifuatilia kwenye tamthilia hizi za Huba kuna Kaponi, kuna watu wameua sana mule. Kwa hiyo ningetegemea kuona hata washiriki wawili watatu kutokea Tanzania hapa, unaona, lakini ameingia Wema, so sijajua wao walikuwa na utaratibu gani. Kikubwa tu Wema anatuwakilisha, basi tumuombee. Kwa ni heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha sanaa hasa ya uigizaji, lakini pia kwa Wema kwake, umeona ni hatua kubwa sana. Yeah.
Ulikuwa unasema kwamba unatamani kumuona Zari akimpa tuzo Wema. Sio rahisi kwa sababu unaelewa hosti mara nyingi waga hatoi tuzo, hampi tuzo mshindi. Ingawa kuna baadhi ya tuzo wanafanya hivyo, lakini asilimia kubwa alivyozoea kuona host ni kama yeye anaongoza tu show. Nipata vizuri, lakini kuna watu ambao wanaitwa maalum kwa ajili ya kuja kuwakabidhi ama kutoa tuzo kwa washindi. Anyway, hongera sana kwa WemaSepetu kwa kuwa nominated. Nilikuwa napita kwenye page yake, nimeona tayari timu Wema wameenda kule wanaulizia utaratibu wa kupiga kura ukoje. So ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya utaratibu, tembelea website yao ambayo wanatumia hivyo hivyo, Hapa Awards ama HAPA Awards, ikiwa na maana kwa kirefu Hollywood and African Prestigious Awards. Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.